Mimi naitwa John Mayunga, meneja wa mamlaka ya hewa anayeshughulikia huduma za usafiri wa anga na majini. Tumekuja hapa katika maonyesho haya ya SADC hasa wiki ya viwanda ili kuweza kuonyesha wananchi pamoja na washiriki huduma zetu za hali ya hewa. Huduma za hali ya hewa ni za mtambuka ambako unaelekea katika sekta mbalimbali. Na katika uanzishaji wa viwanda tunashauri kwamba kabla ya kuanzisha kiwanda au shughuli zozote za uzalishaji ni vizuri kuangalia swala la hali ya hewa, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye hasara wakati wa kuanzisha viwanda vyako au shughuli yoyote ambayo inaweza ikakuletea maendeleo. Wito kwa jamii ni kuendelea kutumia na kusikiliza taarifa za hali ya hewa, kwa sababu katika kuandaa mipango yako ya maendeleo ni vizuri zaidi ukachukua swala la hali ya hewa kama sehemu muhimu ya kuweza kuwezesha wewe kufanikisha shughuli zako za kimaendeleo. Sisi tunachoshauri ni kwamba kabla ya kuanzisha kiwanda au shughuli zozote za maendeleo ni vizuri swala la hali ya hewa lichukuliwe kwa uzito. Sasa hivi tunawashirikisha sana wananchi. Tunavotoa tabiri zile za msimu, tunachukua sekta mbalimbali zinakuja kushiriki katika tabiri zetu ili waweze kujua ni athari gani au watazitumiaje kulingana na zile tabiri ambazo tunazitoa. Lakini muhimu zaidi ni kwamba serikali yenyewe imeimarisha sana vifaa vya kupimia hali ya hewa. Nilivyosema hapo toka mwanzo hapo ni kwamba tuna rada hapa Dar es Salaam, tuna rada nyingine kule Mwanza na nyingine tunaiweka Mtwara, Kigoma pamoja na Mbeya. Hizo zote ni juhudi za kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kufaidika na hizi taarifa za hali ya hewa.